Leo na mada nzuri sana nataka tuongelee siku ya leo. Kwa ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba maisha tunayoishi yanapita vitu vingi sana na yanaomba uvumilivu mkubwa sana. Lakini nataka kukuambia ndugu yangu ni kwamba jifunze kujibeba. Ndiyo, jifunze kujibeba ndugu yangu. Kutegemea mwanadamu ni laana tu. Pale unapotegemea mwanadamu ndugu yangu, unaenda kupata ni laana tu. Maisha unayoishi haya ni ya kwako wewe. Ukiishi katika dunia hii kusubiri misaada kutoka kwa watu, utakuwa ukiishi ukivunjika moyo kila siku. Maana binadamu hawaaminiki. Na ujue kwamba mwanadamu anaweza kawepo leo na kesho asiwepo kabisa. Lakini wewe ndugu yangu, jifunze kujibeba. Jifunze kusimama mwenyewe. Ndiyo, najua ni vigumu, lakini jifunze kusimama mwenyewe ndugu yangu. Jiamini, songa mbele, piga hatua mbele. Na pale unapopiga hatua mbele peke yako, hapo ndipo baraka zako zitafunguliwa. Na usisubiri mtu yoyote kuja kukuokoa ndugu yangu. Jaribu tu, utaona baraka zitafunguliwa. Maana umekata kabisa kutegemea mwanadamu. Na ujue kwamba anaweza kawa leo na kesho hayupo. Na kama unamtegemea ndugu yangu, utaishije? Lakini pale unaposimama peke yako na kujiamini na kuweza kupiga hatua mbele, hapo baraka zako zitafunguliwa. Na nakwambia kwamba ndugu yangu, leo unaweza ukaanza na ugumu, lakini baada ya muda kidogo maisha yako yatakuwa mepesi na utafurahi sana na utasema kwamba kweli nilijifunza kujibeba. Maana kama ningetegemea mwanadamu mpaka leo ningekuwa naishi kwa laana. Maisha ni mepesi sana. Usianze na vitu vikubwa, anza na vitu vidogo tu, ukijiamini na kusonga mbele. Usisubiri kuokolewa. Utaona maisha yako jinsi yatakavyobadilika na baraka zitakuja. Baraka zipo ndugu yangu, wala usiwe na mashaka kabisa. Ndiyo, kila mwanzo ni mgumu, lakini jaribu na utaona maisha yako yatabadilika. Heshima itarudi na utakuwa mtu wa tofauti kabisa. Asante sana, na nina matumaini kwamba unapoweka maoni yako hapo chini na kuweza kugawa kipindi hiki na watu wengine, Mungu ataenda kukubariki. Amena.